Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na dada wa taifa Mange Kimambi akiwa kwa nchini Marekani. Ameweza kuposti video tofauti tofauti zikiwaonyesha yeye pamoja na mtoto wake akiwa anapeleka shule na gari jipya, ndinga mpya ambayo amenunuliwa na mpenzi wake. Na wanakwambia Watanzania sasa hivi mtanyoka tu, kwa sababu alisema kwamba anajenga nyumba, muda sio mrefu tutaona nyumba yake mpya. Kwa maana yake sasa hivi Mange Kimambi sio yule ambaye alikuwa mnaongea au sio yule ambaye Zari the Boss Lady alikuwa anasema kwamba hana pesa, hana chochote. Sasa hivi Mange Kimambi ni mtu mwingine kabisa. Kaposti video kama tatu akiwa na watoto wake anawapeleka shule na kuja kuandika jumbe tofauti tofauti na kusema kwamba hilo ndinga mpya aliambiwa na mpenzi wake, hii gari ni ya pesa nyingi sana. Kwa hiyo unapofika hata pale shuleni ipaki sehemu ambapo inaonekana ili watu wajue kwamba wewe watoto wako yani mamao wanamiliki gari kali, kwa watoto wake waweze kuheshimika hata kule shuleni kwamba da, kwa mama yenu yuko vizuri sana, mamako yuko vizuri. Hebu tuangalie kwanza video ambazo kaziposti Mange Kimambi za gari lile na watoto wake kwa wanapeleka shule. Tuje tuone aliandika nini na maoni ya watu yalikuwa yanasemaje.
Hey, Kenzoki.
Are you recording?
Hey.
What?
Whose car is that? That's a nice ride, man. No, I don't think it's a Ferrari. It's a Porsche. Oh, yeah. Whose car, man? That's our car. That's our car. Yeah, it's our car. It is. Get in. It's ours. No, it's our car. Yeah, it's our car.
This is not
Yeah, it's our car. Get in. Get in, Kenzo.
Kama ilivyotoka kuangalia gari, Mange Kimambi akaja kuandika kusema kwamba this morning kwamba I had a little surprise for the boys, kwamba asubuhi hii nilikuwa na surprise kwa ajili ya watoto wangu. Leo niliambiwa tusiwahi shule, yani ilibidi tukae kwenye gari almost 15 minutes ili tusubirie nje ya shule kuwa kwamba tusubirie nje ya shule na kuwe na watu wengi ndio ni drop watoto wangu. Maana yake yani lile gari lile jipya aliambiwa na mume wake na Mange Kimambi kwamba usiende shule, usiwahi sana kwenda shuleni, subiri kwanza watu wawe wengi, wawe wengi sana pale shuleni, alafu ndo uwashushe wanafunzi hawa watoto wako ili waweze kuona kama umeshuka kwenye gari fulani, gari kali. Akaenda kusema kwamba unasubiri watu wawe wengi ndo uwashushe wanafunzi watoto. Niliambiwa mchana nikiwafuata nipaki mbele kabisa ya shule ili kila mtu awe analiona lile gari. Gari mpya ya anko ila ndo ishakuwa yangu sasa. Nimemrudishia ile Mercedes Benz, nimesepa na hii. Kwamba hii gari ni ya anko ila ndo ishakuwa yangu sasa. Nimemrudishia ile Mercedes Benz, nimesepa na hii. Kwa maana yake ile aliyonunuliwa ile Mercedes Benz amemrudishia huyo anko na kina Sindo na kina Kenzo si ni nani. Anasema kwamba nimeamua kusepa na hii. Mna Love alikuwa mtu wa kwanza kuja comments na kuja kusema kwamba kwa nini unapenda kutunyanyasa dada? Shemu ana surprise kila mwezi. Wengine wana miaka hata surprise ya ua tu hatujai kuliona. Mungu, najiconnect na dada Mange huyu ili niweze kupata surprise. Vitu feki aniachie mwenyewe. Najiconnect na nyota ya surprise. Kwamba okay, anasema kwamba kwa nini unapenda kutunyanyasa dada? Shemu ana surprise kila mwezi, wengine wana miaka hata surprise ya ua hatujaona. Mungu, najiconnect na dada huyu kwa surprise. Vitu feki aniachie mwenyewe, najiconnect na nyota ya surprise. Maana Mange Kimambi anamwambiaga Mna Love anauzaga maguchi feki, manini feki. Kwa Mna Love anamwambia kwamba dada una nyota kali sana, kila mwezi surprise. Mwezi uliopita tuliona Mercedes Benz, leo tena tumeona tena ndinga mpya, kwa surprise kama zote. Kwa vitu feki unaniachia mimi, na mimi nataka surprise, maana wengine tuna muda mrefu hata huwa tu kupewa ni changamoto. Huyu akaja kusema kwamba akasemaje? Anasema kwamba kwa kweli kajiconnect tu na wewe Mna Love, upate hizo surprise. Sasa kwa Mna Love, mbona tena umwachia mwenyewe vitu fake?
Please just tag huyu mtu wa vitu feki tunamjua. Wanasema kwamba what's the next about the surgery? Had you planned the surgery for kwamba kitu gani umeplan kuhusiana na surgery au unafikia tena kufanya surgery ya matiti? By the way, imeshaonekana akiwa anafanya surgery ya matiti. Wanasema kwamba ungelijua hilo ungejiconnect na diet zake za mazoezi anayofanyaga, sio huku kujikatakata mpaka mautumbo, inakuwa sio vizuri. Mange Kimambi akaja kumjibu Mna Love na kusema kwamba he, eti vitu feki aniachie mwenyewe na kojoa mimi, mna hujatulia ujue. Kwa hiyo maanake wanahisi atakuwa anamponda Zari the Boss Lady kwa sababu ndo anakuwa na vitu feki. Wanasema kwamba mna yeye wewe ni kiboko, umeamua kwenda feki kuanzia mwili hadi vimbwengo. Haya bana, mwili wako utakuwa ni fake feki. Wanasema kwamba vitoto vina tabia kama ya mjombao Diamond. Huyo akasema kwamba nakojoa mimi. Wanasema kwamba vitoto vina damu ya kibongo haswa, kianani ni hatari. Wanasema kwamba kumbe hata Ulaya tabia hizo zipo za shofu, mtu kujionyesha onyesha na mali, kumbe hadi nyie kwenu. Wanasema kwamba mdangaji huna jipya wewe, kwamba Mange Kimambi ni mdangaji hana jipya, mdangaji huna jipya wewe, mdangaji hana jipya. Huyo anasema kwamba mzazi mpende mwanao. Huyo anasema kwamba kadangi kama ni rahisi na wewe mpuuzi mkubwa. Huyo anasema kwamba haki ya watoto, Bwakila alisema amefeli kozi, wazazi wa wenzie wanakuja na magari makali makali, wakati yeye anaenda kwa miguu kila siku, ndio maana akajikuta anamfeli. Du, hongereni sana wenye pesa zenu. Basi kwamba umetoa wapi hela Mange Kimambi au hapa kaandika vitu vya ajabu. Wasema kwamba nawaza nirudishe baiskeli yake. Wasema kwamba upale haukuishi we dada Mama Ken, hapana, wewe ni hatari, wewe ni mpare hakika. Wasema kwamba congratulations aisee, kiuno msingi, kwamba kiuno ndio msingi wa mjini mpaka umepata gari hilo, kiuno ndio msingi mpaka umepata hilo gari. Unasema kwamba surprise gani tena Damange, si ulishatuambiaga una gari, tutakupongeza. Sasa wataka upongezi kila siku. Haya, hongera sana mwaya. Wasema congratulations to the king wa taifa Mange Kimambi. Wasema kwamba watoto wafundishe Kiswahili jamani. Wasema dada Mange una kizungu kama hujazaliwa Bongo aisee, uko vizuri sana. Wasema kwamba natibu maradhi ya kuachwa. Wanasema kwamba ila kadi muhimu dada, tunataka tuone kadi ya hilo gari kama ni lako, kwa sababu kila siku unatubadilishia magari halafu hatuoni unatupostia kadi. Wanasema kwamba afadhali dada Mange, hongera sana mwaya. Wanasema kwamba watoto wako wanakausadala kwa mbali. Mange Kimambi akasema kwamba nakojoa mimi. Wanasema kwamba hongera, nimependa hii kikweli. Wanasema kwamba haha, watu wajae kwanza eti ndo washushe. Da, Mange na Uswahili. Wanasema kwamba Mange ulisema kuna taarifa umepewa ya kuhusu ugaidi. Da, watu wanaulizia mambo ya nchi yao. Wanasema kwamba maisha umeyapatia Mange Kimambi, hongera sana. Wanasema kwamba hivi hao wanaulaia wa wapi jamani, tunataka tujue. Wanasema kwamba usiurudishe sasa hivi mpaka nikishakuja. Wanasema kwamba kwa kweli lazima tupuyange nalo hili ndinga. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Mange Kimambi. Bado kwa ameposti gari jipya na kusema kwamba mume wake alimwambia kwamba hilo gari bana haitakiwi ukifika shuleni ushuke haraka, subiri kwanza watu wajae halafu ndo uje washushe watoto. Gari jipya, na kusema kwamba ile Mercedes Benz ameshairudisha, kwa hiyo kabadilishiwa akapewa hilo gari jipya. Wewe una maoni gani? Weka comment yako, nao tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.